Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, unataka kuifanya dokumenti yako ya Word ionekane ya kitaalam na ya kuvutia? Basi leo nitakuonyesha siri rahisi ya kutumia shapes, yaani michoro midogo midogo kama duara, miraba, mishale na mengine mengi kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji kuingiza shape katika document yako, kwanza unaenda sehemu ya kwenye insert, una click kwenye insert, alafu unakwenda kuclick kwenye sehemu ya nini? Kwenye sehemu ya shape. Kwa una click kwenye sehemu ya shape, shape nyingi zitafunguka hapo katika document yako. Kwa hiyo wewe sasa utachagua shape unayoihitaji ambayo unahisi ndio unahitaji kwa ajili ya kuitumia hapo. Hizi zote ndio shape ambazo zimo humo. Kwa hiyo mimi nitachagua shape gani hapa? Nitachagua shape hii hapa ya nyota. Kwa hiyo nita click umoja hapa. Nikiklik umoja, kasa yangu itabadilika, itakuwa mfumo wa point, itakuwa kama hivi, mfumo wa jumlisha huu. Kwa hiyo nikitaka kuchora sasa, nikihitaji kuchora shape nafanyaje? Nabonyeza left click, halafu na drag kasa yangu. Kila nikidrag ile kasa katika ile direction ambayo napeleka, maana yake ndo nachora ile shape kwa mujibu wa ukubwa ule. Nikipeleka chini zaidi inakuwa kubwa zaidi, nikipeleka juu, yani kitu kama hicho kinakuwa. Ukipeleka juu, ukipeleka upande wa kulia unazidisha, ukirudisha kule katika original pale ulipoanzia unapunguza ukubwa. Ni kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo natumai utakuwa umeelewa. Hivyo ndo namna ya kuingiza shape. Shape si lazima ibaki rangi ya blue tu. Unaweza kubadilisha rangi yake, kuongeza mipaka au hata kuweka maandishi ndani yake. Kivipi sasa tunaweza tuanze kwanza kubadilisha rangi ya shape. Shape tunaibadilisha rangi yake hivi. Unachukua hii ndio shape yetu. Tukitaka kubadilisha rangi unakwenda kwenye sehemu ya shape fill hapa. Kwa hiyo hapa unakwenda kubadilisha rangi ambayo ile imo ndani ya ile shape. Tayari hapo rangi ambayo imo ndani ya ile shape. Kwa mfano mimi nachagua rangi gani hapa? Mfano rangi zipo nyingi, wewe utachagua ile ambayo unapenda. Mfano mimi nichague hii hapa na iclick ya njano. Kwa nikiclick na shape yangu itaonekana sasa hivi ndani mle mmejazwa rangi ya njano. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuingiza rangi ndani. Sasa niweke huku ili tuweze kuona wakati tunabadilisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo nakwenda pia kwenye shape outline. Shape outline hapa ni kwa ajili ya rangi hiyo ya mistari ambayo imeizunguka hiyo shape, hiyo mistari ya pembeni. Kwa hiyo hiyo ndo rangi, unachagua rangi hapa unayohitaji kwa ajili ya hiyo mistari ya pembeni. Kwa mfano rangi hiyo au rangi hiyo. Umeona hii inakusudia mistari hii, hii mistari iliyoizunguka shape hii. Hii yote ndio tunasema hiyo rangi ambayo naizungumzia hapo. Lakini pia kuna shape effect. Hapa kwenye effect ndio unaziona hiyo shape yako, unaweza ukai effect hivi, yani ikawa labda mfumo huu, mfumo huu. Kwa hiyo unaweza kutumia effect tofauti tofauti hapo. Kwa hiyo kama hiyo ya mwanzo preset ambayo tumetumia hapo. Umeona unaweza ukachagua aina ya shape. Mfano labda ukija sehemu hii hapa reflection, kwa wewe mwenyewe na namna unavyoweza kufanya nini, unavyoweza au unavyohitaji uchore hiyo shape yako ambayo unahitaji. Kwa hiyo utachora katika mfumo ambao unaohitaji wewe. Mfano ukitaka ziwe sijui ziwe glow, yani kama zinavyoonekana hapo, ukitaka ziwe, yani wewe mwenyewe tu unaziweka katika ule mfumo ambao unahisi utakuwa ni mzuri kwa upande wako, basi utaziweka hapo. Lakini pia mwisho hapo, hebu tumalizie ya mwisho, unaweza ukaenda kwenye hii 3D rotation. Unaweza sasa ile shape ukaigeuza tayari hapo katika rotation tofauti tofauti, yani katika angle tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaigeuza kwa kutumia hii 3D rotation. So unaona hapo zinavyogeuka hizo hapo, unaigeuza katika direction tofauti tofauti, shape zako zinakuwa zinageuka hivyo. Okay, natumai hapo tumeelewana. Kwa shape unayotaka pale unakuja unaiclick, ndio inakuwa jambo zuri pale. Okay, wacha turudishe mwanzo tuendelee na mambo mengine. Haya, namna ya kuingiza maandishi ndani ya shape tunaingizaje? Ni kitu rahisi tu, just ni kuclick ile shape yako tayari hapo, kwa kuwa tushaingiza. Kwa hiyo ukiklik hapo kwa kawaida Word inakupa option moja kwa moja wazi kuandika. Kwa hiyo unaweza ukaandika maneno yako hapo. Kwa mfano mimi naandika mfano hongera, au sio? Naandika hongera. Lakini haya maneno kama hayaoneshi vizuri hivi, hasa ili yaoneshe vizuri nifanyeje?
Kwa hiyo njia nzuri kabisa ni kutumia style ambayo ipo hapa. Kwa hiyo ukitumia style hapa ndio inakuwezesha maandishi yako yakiwa rangi fulani, inatakiwa rangi yako iwe hii hii, maana yake inakupa kama option, kwa sababu kwenye style maana yake inakuwezesha wewe kuhakikisha kwamba maandishi yako yanaonekana, kitu kama hicho. Hiyo ndo kazi ya style, unahakikisha maandishi yako yanaonekana. Unaona, unahakikisha maandishi yako yanafanya nini? Yanaonekana. Kwa hiyo unabadilisha rangi kwa mujibu wa ile rangi, lakini na maandishi yanafanya nini? Maandishi yanaonekana. Hiyo ndo kazi ya style kwenye kesi ya shape hapa. Kwa hiyo unafanya kazi kitu kama hicho. Hiyo ndo shape. Ndio unaona, unayobadilisha, unayoichagua basi inakuwa inafanya kazi katika mfumo huo. Natumai hapo utakuwa umenielewa. Lakini pia unaweza ukabadilisha mfano rangi ya maandishi, umeona kwa kutumia sehemu kama hizo hapo unabadilisha rangi. We mwenyewe tena unachagua rangi hii haijanipendezesha, unaweka ile rangi ambayo unahisi itakoza au utaonesha vizuri zaidi. Bwana, hii bado haijaonesha uzuri, unaweza ukafanya nini? Ukaibold hapo. Tena hapa ni ujuzi ambao ule tuliotoka nao nyuma, basi ndio utakaotumia kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kupendezesha kile ambacho unakihitaji wewe.
Na sasa unajua jinsi ya kutumia shape kufanya dokumenti zako ziwe za kuvutia zaidi. Hebu jaribu kuchanganya shape tofauti tofauti. Najua unaweza kutengeneza design ndogo ndogo za kuvutia bila hata kutumia Photoshop. Tukutane kwenye video ijayo. Video ijayo tutaelezea namna gani unaweza ukaingiza icon tofauti tofauti ndani ya Microsoft Word. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel yetu. Hii ni Technologist TV. Karibu tena. Bye bye.